Wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya matatu walimokuwa kugongana ana kwa ana na lori eneo la Voi. Yadaiwa matatu hiyo iliyokuwa ikielekea Mombasa ilijaribu kulipiku gari jingine bila mafanikio, hatua iliyopelekea ajali hiyo ya ana kwa ana na lori lililokuwa katika mwendo wa kasi. Majeruhi wa ajali hiyo walikimbizwa katika hospitali ya Moi Voi kwa matibabu.
Naitwa Bana Stenshari, mimi ndio Sub County Police Commander Voi. Ningependa kuthibitisha ajali ambayo imetokea sehemu hii ya Ndii. Sehemu ya Ndii iko eneo la Voi, Taita Taveta County. Kitu kama saa 10 na dakika 20 iko gari ya kampuni ya Genesis ambayo ni shuttle, ilikuwa imetoka pande ya Nairobi ikielekea pande ya Mombasa, na walipofika eneo hili la Ndii, walikutana na trailer ambayo ilikuwa inatoka pande ya Mombasa ikielekea Nairobi. Hapo ndipo ajali ilitokea, na kwa hiyo ajali tumepoteza watu 12. Watu watatu wamekimbizwa hospitali Voi, na uchunguzi unaendelea ili tuweze kubainisha hasa kilichosababisha hiyo ajali.
Kwa majina naitwa Dr. Shah Jeremiah, mimi ndio daktari kuu katika Moi County Referral Hospital Voi. Jioni hii ya leo tulipata ajali mbili katika hii barabara yetu ya Mombasa Nairobi. Moja ilikuwa karibu na Manetas, ilikuwa mtu na familia yake ambapo gari yake ilikuwa na tabas wakaroll. Kwa hawa walikuwa wanne kwa hiyo gari. Watoto watatu walipata majeraha tofauti tofauti, wengine wako na walivunjika viungo, lakini hawako kwa hali mahututi. Hata huyo baba wao pia ako stable. Ajali ya pili ilifanyika mwendo wa saa 10 jioni ambapo matatu iligongana na lori. Kwa hao walikuwa watu 16, watu 12 walipoteza maisha yao. Kwa hospitali yetu tulijaribu kupokea watu wanne, ambapo hao wanne wawili walikuwa na majeraha mbaya sana za kichwa, ambapo sasa hii tuko na kwa hali kuwasafirisha waweze kulazwa katika chumba cha watu mahututi Mombasa. Lakini kuna mmoja sasa hii tunampeleka kwa chumba cha upasuaji tuweze kumhudumia zaidi, lakini mmoja ashatoka katika hiyo hali ya mahututi.
Tukiachana na ajali hiyo.